Habari za mjini kwa sasa ni kuhusiana na Edwin Sifuna ambaye ako pale maeneo ya Western. Jana tuliweza kumwona pale Kitale na hivi leo yuko pale katika kaunti ya Bungoma ambapo atakuwa anazungumza na wananchi wa eneo hilo la Bungoma. Jana aliweza kutembea pale Trans Nzoia, tumemwona katika maeneo mengi na kufunga pale kwenye uwanja fulani pale Moi's Bridge, ambapo uwanja ulijaa wafuasi wake Sifuna, licha ya kwamba Sifuna alitembea na viongozi wengine kama Babu Owino, kina Osotsi, kina Khalwale, lakini yeye alistand out sana. Wengi walikuwa wanamzungumzia zungumzia, wengi waamini usiamini, hutaamini kwamba mtu kama Natembeya ambaye pia alikuwa ameshika mizizi sana pale Western pamoja na Khalwale walizidi kumsifu Sifuna na kusema kwamba yeye ndiyo anaweza kupeperusha bendera ya urais katika viongozi wa opposition. Lakini leo pia yuko pale katika maeneo ya Bungoma ambapo bado hajafika kwenye uwanja kuhutubia wananchi, lakini tunazidi kumwona kwenye msafara akiwa na viongozi wengi kama kina Babu Owino, kina Natembeya wako pale katika kaunti ya Bungoma ambapo ni maeneo anakotoka spika wa sasa wa bunge hapa namzungumzia Wetangula. Licha ya kwamba miaka michache iliyopita Wetangula ndiye aliyekuwa, Wetangula na Mudavadi ndio alikuwa gwiji wa eneo hili la Western, lakini kwa sasa jamaa wametulia tuli. Sasa Sifuna sasa anazidi kutamba. Sasa habari za mjini ni kwamba wengi wanazidi ku make memes, kutengeneza memes, wengi wanazidi kusifu Sifuna ukitembea pale mtandaoni, wengine wanasema kwamba wengi wanasema kwamba spirit ya alikuwa kiongozi wa ODM, hapa namzungumzia Raila Odinga. Wengi wanasema kwamba spirit ya baba iliachiwa Sifuna. Sifuna ndiye aliyerithi spirit ya baba, yaani wale wafuasi ambao walikuwa waweza kumiminika katika rally za Raila Odinga kwa sasa ni Sifuna ambaye sasa imekuwa yeye ndiye kiongozi wa opposition peke yake ambaye anaweza kuwa na umati kama ule, na sio tu pale Western ambapo anatoka, lakini pia Kenya mzima tunaweza kuona viongozi kama Rigathi Gachagua wanakuwa na umati mwingi, lakini Gachagua amebase sana pale maeneo ya Central pale katika kaunti za Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nakuru pale utapata ako na umati, lakini akienda kule kwingine kidogo kidogo mambo inakuwa sivyo ndivyo. Lakini Edwin Sifuna awe kaunti Mombasa, tulimuona akianza na Busia, pale Kakamega, Kisumu, wapi Mombasa pale alizidi kustand out ambapo alikuwa na umati mkubwa zaidi. Basi mpenzi mtazamaji, hebu kwenye comment section, hebu dondoshe tu maoni yako. Unaonaje Sifuna? Je, ametosha kwa nia urais ama kulingana nawe unaona bado Mheshimiwa Ruto aendelee ama ni Rigathi Gachagua, Matiang'i ama Kalonzo? Wacha tuone maoni yako tunapoendelea kutafuta habari hizi ama tunapoendelea kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tunakujuza. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.